Hivi ndivyo nilivyotengeneza faida ya milioni 9 na laki ngapi na laki nne kwenye setup ya gold. Na ukiangalia mwisho wa siku, I'm in the car right now, niko kwenye parking, so I thought to share this knowledge kwa sababu is much important kwa kila mtu. Na ukiangalia this setup was being shared, na hii ni free group ambao watu wanapata kozi ya bure kwa Kiswahili, and I just share the setup for people to get motivated and so on and so on. But the concept was very simple. I'm gonna teach you in few seconds. You have to sit tight and learn. This is the type of entries. Yani hizi ni aina za entry ambazo mtu yoyote anaweza akazichukua, beginner anaweza akajifunza. Ndio maana kama still bado hujasoma course yetu ya Simple Price Action, you need just to go back and study again, kwa sababu nimeweka kozi ni ya bure, kila mtu ana uwezo wa kuiaccess, kila mtu anaweza akaisoma. Nenda akasome from session 1 until session 0, and then kama utatamani kuwa advanced utaingia kwenye advanced class, japokuwa hii entry imetengeneza dola 3,788 from this entry only, from our entry point to take profit area, na hii entry ime TP. Look at this. Market ilikuwa inakuja very smoothly on the selling side. Na ukiangalia many candles was being produced and which you tells is the downside trend. Unapoangalia downside trend inamaanisha candles are printing with a selling volume going on a downside. Ukiangalia hizi candles zote, if I'm drawing them, wewe mwenyewe utajaribu kuona kwamba the market is moving from this point going down to this point. Japokuwa sasa unakutana na rejection area ambayo inakuja kutengeneza is like a support like structure. So support like structure inaweza ku carry out buyers kwa ajili ya kulipeleka soko juu. Kumbuka, once the market was starting to going up, it meet an rejection point. Ilikutana na rejection kidogo. Just look at this whole rejection and you're gonna see ni kwamba upon these areas the market was trying to going down. Sasa ukiangalia vizuri kama market inajaribu kwenda down, soon enough hatukukaa hata muda tukaja tukaona the next candle come and print the bullish pressure. Ngoja nifute hii alafu nione vizuri. Hii candle iliyo put the bullish pressure, hii ndio iliyofanya closure above this rejection zone. Kumbuka tupo kwenye selling side, market inajaribu kwenda on buying, lakini market ika reject na market imekuja ku close above the rejection area. It means the market will continue. The continuation of the market start from the break of the rejection point that want to go on the certain direction. Market ilitaka kwenda chini, ilitaka kudondoka iende on the selling side. Japokuwa the market come and break and close above the area ambayo market ilitamani kusell. It means the market will give us a buying opportunity. So a buying opportunity, the market just give us with a wick ambapo tunategemea the next candle come and break the previous high, the body, ambapo market hiyo imefunguka hapo hapo imeingia. Now look at this beautiful. The market just going up and teach our and reach our take profit area. Just look at it. Hivi ndivyo ambavyo tumetengeneza 9 million and 458 Tanzanian shilling just simply within 30 minutes. Sasa that is forex, that is how we are rolling. Japokuwa a big time, it's coming the a big risk come with a big loss also and a big profit also. So this is how we are rolling up Kings Capital. So guys, thank you so much. Have a nice day. It was just a quick update and this is the setup. I hope you learn something here. Kwa wanaotaka kozi yetu ya bure, kozi ipo on our channel. So you watch our channel, you will find out our course. Japokuwa kwa wale ambao wanatamani advanced classes, nafikiri wao watapitia to another channel, join to our group and then utakutana na utaratibu mzuri. Until next time, see you guys. Bye bye.